Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yatumie vizuri mambo matano kabla ya mambo matano mengine hayajakufika. Jambo la kwanza ni ujana kabla ya uzee. Fanya ibada wakati wa ujana wako, usio mvivu. Wakati ufikapo uzeeni hutoweza kufanya ibada. Na ushukuru kama umefikia uzee, basi usiache kufanya ibada, kwa sababu baada ya uzee kuna kifo. Uthamini ujana wako na ujue ni neema kwako. Muda utakapoondoka hutoupata tena. Jambo la pili ni uzima kabla ya ugonjwa. Mgonjwa hugundua thamani ya uzima na afya zaidi kuliko mtu mzima aliyekuwa na afya tele. Ukitaka kujua thamani ya uzima, tembelea mahospitalini, utajua. Jambo la tatu ni utajiri kabla ya ufukara. Mfano wa wanaotumia mali zao katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kama mfano wa punje moja iliyochipuza mashuke 7. Katika kila shuke zipo punje 100. Zidisha kutoa sadaka, hakika kuna malipo makubwa. Na ubakhili hakika hautokuongezea chochote. Na sadaka si fedha tu, unaweza ukatoa fedha, mawazo au chochote chenye kuleta faida katika jamii kwa lengo la kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la nne, faragha kabla ya shughuli. Mtu mwenye harakati nyingi mno anatambua umuhimu wa wakati. Wenye wasaa mwingi kawaida hawaelewi thamani ya wakati. Thamini wakati wako kwa ajili ya Allah na ujizuie kuzungumza upuuzi, matendo yasiyofaa na marafiki wasio na maana, jiepushe nao. Jambo la tano, uhai kabla ya kifo. Amiri al-Mu'minin Ali bin Abi Talib anasema, hizi siku ni kurasa za maisha yako, zipambe kwa amali njema, yaani matendo mema. Na Umar ibni Abdul Aziz amesema, kila siku maisha yako yanapungua, mbona bado unaendelea kufanya uvivu katika kutenda amali njema? Fikiria mambo matano kabla ya mambo matano. Assalamu alaikum.